Bakia siku chache kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa rais, ubunge pamoja na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu, Watanzania wametakiwa kumchagua mgombea wa CCM Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kusimamia mafanikio ya serikali ya awamu ya 4. Kauli hiyo imetolewa katika mkutano wa kampeni za Chama cha Mapinduzi uliofanyika katika uwanja wa Mpilipili mkoani Lindi, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni za kumnadi mgombea wa CCM katika mikoa mbalimbali nchini. Tupate taarifa zaidi.
Wakimtambulisha na kumwombea kura mgombea wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, wajumbe wa kamati ya kampeni wamesema ndani ya CCM ndiko kwenye mabadiliko ya kweli kupitia mgombea wake wa rais Dr. John Pombe Magufuli.
Naomba mtunze shahada zenu. Shahada hiyo ya kupigia kura ndiyo inayokupa haki ya msingi ya kumchagua kiongozi anayefaa kwa ajili ya maendeleo ya Lindi, na kiongozi anayefaa ni kutoka Chama cha Mapinduzi wa 10 mwaka 2015 ili tuchukue tuweke kwa nani? Kwa CCM. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wenzetu ni mabadiliko ya uongozi, ni mabadiliko ya kuhama chama kimoja kwenda chama kingine. Hayo sio mabadiliko ya kweli. Mabadiliko ya kweli yako pale. Yako wapi? Mabadiliko yatakayoletwa na uadilifu wetu, mabadiliko yatakayoletwa na rekodi ya Chama cha Mapinduzi, kwamba katika kipindi cha miaka 50 tuna mambo ya kuyaonyesha wananchi wetu kwamba tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi.
Na Lindi nimesimama kuwaombeni tufanye kazi moja tarehe 25, tuwanyime kura zote Ukawa ili jamii yetu ibaki kwa amani. Wanalindi, mnanielewa?
Akihutubia katika mkutano huo wa kampeni, mgombea wa rais Dr. John Pombe Magufuli alionyesha kukera na wanasiasa wanaobeza maendeleo ya serikali ya CCM na kuahidi kuwashughulikia mafisadi.
Msikubali kununuliwa na fedha za mafisadi. Akikununua leo mfisadi, kesho atakuuza. Kesho atakuuza. Kama anaweza akakununua, hatashindwa kukuuza. Naomba muwapuuze. Na wameingia pia na lugha nyingine ya kutuchonganisha.
Aidha, alisema serikali ya awamu ya 5 atakayoiongoza baada ya Oktoba 25, ambayo ameitaja kuwa itakuwa ya viwanda, atahakikisha wazao wanafaidika na rasilimali zilizomo ndani ya maeneo yao sambamba na kuimarisha miundombinu ya usafirishaji wa nchi kavu na majini.
Lakini pia tutaimarisha bandari ya Lindi. Hakuna ubaya wa kuwa na bandari Lindi ukawa na bandari nyingine Mtwara. Hakuna ubaya. Ili kusudi watu wawe wanaamua, nataka mizigo yangu nikaiteremshie Lindi, nataka mizigo yangu nikaiteremshie Mtwara, nataka mizigo yangu nikaiteremshie Dar es Salaam, nataka mizigo yangu nikaiteremshie Tanga.
Watambulisha wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani na kukabidhi ilani ya CCM ambayo inalenga umoja na mshikamano wa Watanzania. Juma Kasim, Star TV.